Naam, okay, wapendwa wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii na wa kipindi East Africa News, wa kipindi pia Fauteuil des Artistes, wa kipindi pia Megastar. Ebane, tuko hapa kwa siku ya leo tunakusanyika media ine kwa ajili ya kumpokea msanii ambaye anatoka Rwanda, Kigali. Na kakangu, mjambo?
Jambo bro.
Ni salama?
Fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Safari kwanza ni vipi?
Ewa na safari ilikuwa na ka difficulté kidogo, mais tunashukuru Mungu tushafika hapa déjà.
Kabisa. Watu wenye ndio ya kwanza wanakuwa wanaona hii video, sijui kama ungejitambulisha kidogo.
Yeah. Mi njo Fine Boy 56, niko artiste musicien congolais, mais mi nafanyia muziki Kigali.
Okay. Voilà, sijui solfika Bukavu.
Yeah.
Nini uliona ina changer, nini uliona au Bukavu iko vile vile tu?
Bo, Bukavu isha changer sana, mimi naona ka propreté kanaongezeka kidogo.
Kabisa.
Haiko sa mbele kwa. Yeah.
Bwana Fine Boy, tunaweza pata ka story kako kidogo. Ka story kako kidogo. Fine Boy alianza Bukavu au kama kwa nyimbo ya Bukavu ya zamani.
Bo, Fine Boy mimi naweza sema mimi sikuanzia muziki hapa Beke. Nilitoka hapa ma 2000, ma 2016 nikaenda Kigali. Nikasoma, nikamaliza soma. Sasa nilimaliza soma, ndio nikajilancer sasa muziki kwa. Yeah.
Na tungelipenda tujue Kigali ulikuwa unafanya kazi gani kule?
Kigali? Bo, Kigali ni ma commerce tu, ma commerce kidogo kidogo vyangu vya online na vingine. Yeah.
Na hapa mjini Bukavu unakuja kwa ajili ya kazi yako ya commerce ama muziki?
Bo, bibi nanileta hapa Bukavu ni media tour na kuprésenter watu nyimbo yangu ya mupya Kumakuta. J'espère que munaijua na baliniambia unafaa mzuri hapa Bukavu. Ndio ilinileta vile kwanza Bukavu vile. Yeah.
Na par rapport ya muziki ya Bukavu, unawaza ya kuwa utaimpacte positivement mu société na unautiliser ma stratégie gani pour que uanze attirer ba fanatique yako déjà?
Mbo, kia kwanza kenye kiko pale, mimi niko nakia leta vitu yenye viko professionnel, tutafanya ma video za qualité za danger zenye abafa hapa Beke kwa. No, na tutajikaza kufanya nyimbo za mzuri kuonesha wengine ba artiste mfano gisi banaweza kuwa wanafanya vitu vinakuwa vinaenda mbali. Unaona Goma biko wanaendelea juu ya mabitu ya qualité vya vile diku. Na mimi ningependa hapa Beke tuanze fa vitu ya vile kabisa. Njo kwanza wenye mawazo yangu iko amo vile sasa. Yeah.
Hivi nadhani kama nini yenye iko ya qualité Bukavu yenye inabidi ibadilike?
Mbo, mimi naweza sema ku niveau production ya nani ya audio na video abayajikaza sana kabisa. Mimi konda banajikaza, mais abayajikaza sana, batie nguvu tena sana.
Kabisa.
Ndio.
Fire. Okay.
Nini yenye ya zaidi unadhani ya kuwa Kigali iko nayo ama Rwanda kimziki yenye Bukavu hatuna na ungelipenda na wewe uimpose kama vile mtoto wa Bukavu ambaye anatokea Kigali?
Mbo, Rwanda biko na côté professionnel mo hivi yenye banafanya vitu, bana investir sana mu muziki au fait. Unaona? Banatia franga mingi juu bapate qualité za mzuri za video, ma connexion za nje, bashakuwa déjà biko naanza ingia mu international, shi tuko tu mwe vya malokale hapo, unaona. Ziku mimi naweza penda na shi bigeuke bichange kabisa. Tuko hata na mtu mmoja bao wawili batatu wa kureprésenter Bukavu. Juu mpaka hivi hatuyakuwa hata na mmoja mtu tunaweza sema njoo artiste mwana représenter Bukavu mu niveau international au national hapa Congo.
Kabisa.
Yeah.
Na Fine Boy, Kumakuta ni nyimbo yako ngapi?
Bo, Kumakuta naweza sema ni nyimbo ya mimi naweza sema ni nyimbo njo nyimbo yangu ya hata ya disi.
Na Kumakuta inatoka mu EP ama itakuwa tu single?
Bo, ni single, ni single.
Ni single.
Ndio.
Na kufikia mpaka leo sijui kama usha ilancer ala kama ya kuwa lancé officiellement.
Bo, Kumakuta ishakuwa lancé officiellement juu video ishatoka, j'espère que mulisha iona. Video ishatoka ni ya mzuri sana. Diku ningetuma kwa watu wende baione nao baki baseme kama waliona. Video ni Kumakuta, artiste ni Fine Boy 56. Yeah.
Tungependa tupate message yako sasa kwa population ya Bukavu yenye leo tena na kuona après miaka na miaka.
Bo, message yangu ni kukia bambia ke mi nda changer kwa bimwa muziki juu avec travail zenda bapatia nyi peke mutaona tu. Avec travail zenda bapatia nyi peke mutaona kabisa. Na kingine kinilitabambia nilikuwa qualifié mu ma award za Goma, Kema Award, sijui kama mnaijua, diku inalomba mavoix mwene munivote. Nilikuwa qualifié mu Kema Award Goma, diku ndakuwa na besoin support yenu Bukavu sana, munisaidie kabisa.
Kuvote ni aina.
Kuvoter donc, kuvoter ni commentaire na like kuma Instagram na Facebook. Facebook ni Kema Award tu. Yeah. Catégorie ni
Soit
Catégorie ni révélation de la diaspora.
Revelation de la diaspora.
Yeah.
Voilà.
on peut attendre une collaboration peut-être na artiste moya Bukavu kwa hii passage yako hapa.
Espérons que binaweza kuwa juu ningali kwanza hapa, bikiwezekana tutaifanya mkuu wangu. Ndio.
Na hapo utafaa siku ngapi?
Ni artiste wa Bukavu ama wa Rwanda?
Nani?
Origine ni Bukavu ama Rwanda?
Mie niko je suis congolais.
Kongole wa damu.
Wa damu mkubwa wangu.
Hapo Bukavu.
Bukavu kupale ni wapi?
Nile kujitafuta tu ma système, mtu anaenda sema acha niende fasi fulani, sasa njo kwenda kwa mie place ku muziki, mais je suis congolais.
Kabisa.
Wewe Bukavu unaishi fasi gani?
Bukavu mbo famille inaishi Kadutu.
Okay.
Njo ku famille inaishi ya.
Na kwa kumaliza utafaa pa siku ngapi?
Mbo tuko na siajua itadépendre na management yangu tanipangia hapa. Njo oui.
Bana, tunakuwa tunamaliza kufikia hapa. Bana, gisi nilikwambia kama tulikuwa na media ine ambazo zilikuwa zinasindikeza msanii. Tulikuwa na Radio Star ambayo ilikuwa represente na Rodrigue Ishara ama Rodriguez. Tulikuwa pia na kakaangu anaitwa Victoire Mulongo. Nilikuwa mimi Richard Rodaina pamoja na Rockly Rockfire. Tukufikia hapa tunakuwa tunamaliza.